Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-ghaniyyu amma siwah al-muftaqiru ilayhi kullu ma adah wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa mustafah sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa walah. Amma ba'du, rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Ya salam, ya salam.
Ndugu Waislamu, leo kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhani Abbas kwamba tumepata bahati ya kuswali na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Ad-Doktor Sheikh Al-Hadi Ibn Musa Salim An-Naqshbandi. Watu wengi wanastaajabu wakisikia An-Naqshbandi. Naqshbandi ni tariqa kama Qadiria, kama Shadhilia, kama Askaria, kama Dusukia, tariqa tu. Watukufu wa Islamu, jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, hili si dogo. Mwenyezi Mungu akamjalia akawa shekhe wa mkoa, kisha akawa doktor. Si dogo hilo, profesa. Mwenyezi Mungu amhifadhi inshallah. Watukufu wa Islamu, khutba kama Sheikh Al-Hadi alivyozungumza, khutba ilikuwa ni nzuri sana, japokuwa mimi nimeiwahi katikati, lakini ni nzuri. Haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie ndo anwani ya khutba yetu ya leo. Tena kaipita vizuri, masha Allah. Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mungu amhifadhi baba yake naye mwenyewe inshallah. Watukufu wa Islamu, bila ya kutawilisha muda, maudhui yetu kwa wakati huu itakuwa ni hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo hadithi sahiha. Mtume anasema, ightanim khamsan qabla khams, jipatie faida kwa mambo matano kabla hayajakufika mambo matano. Hayataka kabla mautik. La kwanza Mtume akasema ni uhai wako kabla ya kifo chako. Tuna kawaida ya kusahau kufa sisi. Mtu akijiona kila akijitikisa yuko fit, alafu na mzigo kidogo kwenye akaunti upo, basi anasahau kuwa iko siku atatolewa roho. Ndugu zangu, si jambo la kusahau. Kufa ni lazima, tusisahau kufa. Ndo Mtume anasema hayataka kabla mautik, tumia uhai wako kufanya khairat kabla ya kifo chako. Ndio yule bwana mkubwa mmoja akasema, ya man bidunyahu ishtaghal wa man gharrahu tulul amal almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal. Ya man bidunyahu ishtaghal, ewe ambaye umeshughulika na dunia yako, wa man gharrahu tulul amal, na ambaye umedanganywa na urefu wa matumaini. Mwakani nitafanya hivi, mwaka ujao nitafanya hivi, mwaka ujao nitafanya hivi. Anadanganyika na urefu wa matumaini. Almautu yati baghtatan, kifo kinakuja ghafla, Sheikh.
Walqabru sunduqul amal, na kaburi ndilo sanduku la matendo yetu. Kila mtu sanduku lake la vitendo vyake ni kaburi lake. Kaburi ukiliandaa litakuwa bustani katika mabustani ya peponi. Mwenyezi Mungu ajalie makaburi ya mashekhe wetu na wazee wetu yawe mabustani ya peponi, na sisi wenyewe insha Allah, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, alqabru imma rawdatun min riyadil janna, kaburi ama liwe bustani katika mabustani ya peponi, wa imma hufratun, ama liwe shimo min hufari niran, katika mashimo ya motoni, wal iyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde, ayalinde makaburi yetu na makaburi ya wazee wetu yasiwe hivyo. Kwa hivyo lazima tutumie uhai wetu kujiandaa kufanya khairat kabla hatujafikwa na umauti. Kifo kinakuja ghafla. Uhai ni rasilimali ya mwanadamu, hasa Muislamu. Tumia uhai wako kufanya khairat kabla hujafikwa na kifo. Pili, wa shababaka kabla haramik, na ujana wako kabla ya uzee wako. Ukiwa kijana ndo unatakiwa ufanye ibada kweli kweli, usingoje tena kila kitu kimekwisha. Sijui umeelewa? Usingoje kila kitu kimekwisha ndo Allahu Akbar, utapata kweli, lakini malipo yatakuwa machache. Hata ukikasirika stahimili tu, ndo haki ilivyo. Wewe unatumia ujana wako kufanya vurugu tu katika ulimwengu huu. Ha? Unaona sasa ndo umeishiwa tena, ndo unarudi kwa Mwenyezi Mungu. Sio mbaya, lakini haina maana sana. Hayataka kabla mautika wa shababaka kabla haramika. Ujana ndugu zangu, hata hao unaowasikia ashabul kahfi walikuwa ni vijana. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Innahum fitya. Angalia katika tafsir ya Aba Jaafar Muhammad ibn Jarir at-Tabari, anaitwa Sheikhul Mufassirin. Angalia alivyoeleza innahum fitya. Neno fitya anasema ni jam'u fata, ay ashabul kamil. Innahum fityatun, hakika hao ashabul kahfi, hao watu wa pangoni, fityatun ni kundi la vijana, amanu birabbihim, wamemwamini Mola wao imani ya kisawasawa, imani isiyoambatana na shirki, ndio inayokusudiwa hapo. Amanu birabbihim wazidnahum huda, na sisi tukawazidishia uongofu. Maana Mungu ukifanya juhudi anakuongeza, anakupa ziada ya kheri. Warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard. Hawa watu Mwenyezi Mungu aliwapa ithbati katika nyoyo zao. Walisimama mbele ya mfalme wakamwambia Mola wao ni Mola wa mbingu na ardhi. Kusimama mbele ya mfalme sio mchezo ujue kabisa. Wao wanasema mfalme huyo mkuu wa wilaya tu kusimama mbele yake ukamwambia tuache kuabudu vitu vingine, uwezi. Mimi niliweza. Nilifika Dodoma pale mwaka 2000, natokea Burundi huko. Basi mtu mmoja akanifanyia fitna, anaitwa Idi Msafiri. Akanifanyia fitna, akasema eti mimi mtu wa kafu. Wakati wa Benjamin Mkapa huo. Akanifanyia fitna, nikawekwa lock up. Lakini sikubadilisha msimamo, Sheikh. Tena Yule RPC wa wakati ule Rashid Hemedi anaitwa, nasikia keshatangulia mbele ya haki, Mwarabu mmoja hivi, sijui mtu wa Shinyanga, sijui wa wapi. Alinitisha kweli kweli, sikutishika hata kidogo Sheikh. Nikamwambia sio wewe Rashid Hemedi, hata Benjamin Mkapa mimi hawezi kunizuia kutoa mawaidha. Ndio inatakiwa hivyo. Sio unaogopa tu hata haki ya kwako wewe unaogopa tu. Sasa si ubaradhuli huo? Unatakiwa uwe imara Sheikh. Mwenyezi Mungu atupe istiqama. Watukufu wa Islam, Ashabul Kahfi ndo hao ambao Mwenyezi Mungu kawasifu namna hiyo. Walikuwa vijana. Kwa hiyo vijana wanatakiwa wawe na msimamo, washughulike na ibada kabla hawajazeeka, kwa sababu ibada zingine zinataka nguvu. Hata kuswali swala za usiku kunataka nguvu. Wewe unaweza kuswali wewe rakaa 20 au rakaa 12, unafikiri mchezo? Kazi kweli kweli. Kwa hivyo ujana tusiuchezee, tuufanyie kazi. Na neema ya tatu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wasihataka kabla sakamik, na afya yako kabla ya ugonjwa wako. Wewe ukijiona uko very strong, sio kwamba utadumu katika hivyo. Pengine Mungu akakupa mtihani tu, anaweza akakupokonya afya yake, kwako ikawa mtihani. Kuna magonjwa makubwa kama shalal, kupooza, saratan, kansa na mabalaa mengine, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde sisi na vizazi vyetu, balaa kubwa. Kwa hiyo Mungu anaweza kukupa mtihani wa maradhi, unatakiwa utumie afya yako kufanya kheri kabla hujaugua. Pengine ukishapatwa na maradhi hutonyanyuka mpaka kaburini. Sasa kama ulitumia afya yako katika kheri, nusura itapatikana. Na jambo la nne, wa ghinaka kabla fakrik, utajiri wako kabla ya umaskini wako. Mungu anaweza kukuonjesha neema ya mali ukawa unamiliki mali nyingi, basi zitumie zile mali kabla hujafikwa na balaa lolote, balaa la kufilisika. Waliyadhu billah, kufilisika ni balaa Sheikh. Mwenyezi Mungu awalinde matajiri wetu wa Kiislamu wasifilisike, wadumu katika khairati na neema, ili na wengine nao wafaidike. Maana wengine wakishapata neema wanashughulika na mambo ya ulimwengu tu, basi akishafilisika ndo anarudi msikitini, alafu anamwambia imamu, Sheikh Abbas, mi wakati ule wa neema nilikuwa na uwezo wa kujenga misikiti kama huu wa Mtoro hata mitatu hii, lakini sikutanabahi. Ukutanabahi wapi bwana wewe? Watu wamekuzindua, wamekufikishia, ukawapuuza. Kwa hivyo waghinaka kabla fakrik, tumia utajiri wako kujenga misikiti, kujenga madrasa, tumia utajiri wako kufanya khairati, kulea mayatima na mambo mengine ya khairati kabla hujafilisika, utakuwa hujuti baadaye. Na la mwisho, watukufu wa Islamu, wa faraghaka kabla shughlik, tumia nafasi yako kabla ya shughuli zako. Nafasi nzuri ya kuitumia ni usiku mkubwa. Usiku mkubwa, amka kuanzia saa 8, saa 9 mpaka saa 10 kabla salati alfajri, mwite Mwenyezi Mungu kwa majina yake, kisha muombe haja zako, mtake msamaha, kwa sababu wakati huo Mwenyezi Mungu huwa anateremka mpaka katika mbingu ya karibu na sisi, alafu anauliza maswali kama hayo, hal min da'in fa astajiba lahu wa hal min sa'ilin fa u'tiyahu wa hal min mustaghfirin fa aghfira lahu. Hal min da'in fa astajiba lahu, yuko anayeniita nimuitike. Wa hal min sa'ilin fa u'tiyahu, yuko anayeniomba msaada, anayeniomba haja zake nimkidhie. Wa hal min mustaghfirin fa aghfira lahu, yuko anayenitaka msamaha nimsamehe. Lakini wapi Sheikh, watu wanakoroma tu, tena wengine wanakoroma wamelala vibaya, kakumbatia zigo si halali yake, Anakoroma tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivyo unakumbatia zigo si la kwako, ukifa hapo utasemaje? Subhanallah. Watukufu wa Islam, khairul kalami ma qalla wa dal, ubora wa mazungumzo ni yale machache yakatoa faida.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.